Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Afya Update, nami ni Dr. Chilo. Sasa ni ute namba 1 naweza kuzungumzia hapa ni ule ute unaotoka ni mweupe, unakuwa mzito na unakuwa unaambatana na harufu. Je, mwanamke akiona ndani ya via vyake vya uzazi au kwenye maeneo la uke, asubuhi anaamka unakutana na ute ambao unakuwa na rangi kama maziwa mtindi, mzito kama maziwa mtindi. Okay, mpenzi mtazamaji, hii ni session 2 ambako kwenye kipindi kilichopita tulizungumzia ute wa njano na ambao unatoa harufu. Kwenye session 2 tunakuja kuzungumzia ute ambao ni mweupe, mwepesi na angavu ambao hautoi harufu. Je, mwanamke akiingiza kidole kwenye uke wake akaangalia kwamba akaona kuna ute mweupe ambao ni si mzito, uko clear au watery clear, kwamba ni mweupe kama ukipasua yai la kuku afu ukaona ule ute mweupe mweupe unakuwa na asili hiyo, ni mweupe, unavutika, hautoi harufu. Je, atajua ni nini? Huu ute tunakuja kuzungumzia unapatikana kwenye kipindi cha siku zile za ovulation day, yani ni zile siku ambazo yai linakuwa linatoka kwenye kifuko cha uzazi ovary kwenda kwenye fallopian tubes. Hizi ndizo siku ambazo za hatari au siku zile wanasema za uzazi, mwanamke anaweza akapata ujauzito. Sasa ukiona kwenye kipindi hichi au ovulation days, ni siku ambazo mwanamke ukishiriki tendo la ndoa una chansi kubwa ya kupata ujauzito. Huu ute huu ni ute wenye afya, ni ute ambao hauna shida yoyote. Usiwe unapata miwasho, usiwe unapata harufu mbaya, usiwe unaambatana na damu. Ukiona ute huo ujue uko kwenye mazingira salama ya kupata ujauzito. Na kipindi hichi unaweza kwenye kipindi cha ovulation day ambako ute huu unakuwa unapatikana, ni kipindi ambacho unaweza ukaambatana, unakuwa na hamu kubwa ya tendo la ndoa, utakuwa una joto linaongezeka la mwili, mwili unakuwa unaongezeka joto zaidi, kwa sababu homoni zinakuwa zimepanda kwa ajili ya kuweza kupokea mtoto. Kwa hiyo na cha pili kingine utaweza ukawa na tumesema hamu ya tendo la ndoa, maziwa yanakuwa yanauma au yanajaa. Kwenye kipindi hichi ndiko utajua kwamba niko kwenye ovulation day na ambako ute huu mweupe unakuwa unapatikana. Okay, hiyo ni session 2. Tukutane session 3 ambako tutaenda kuzungumzia aina mwingine wa ute ambao ute huu tunaenda kwenda ni ute wa njano au kijani, unakuwa unaambatana hizo zitu mbili. Karibu.